Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AUNTEZEKIEL.
Sawa?
AUNTEZEKIEL bwana ameweza kuona ujumbe wa Lukamba, amefurahishwa nao sana.
Sawa?
Anasema kwamba wanaume kama hawa ndo safi wa kuomba msamaha, wa kujishusha.
Wanafaa.
Wanaume wengi inaonekana kujishusha ni kazi sana.
Wengi sana. Unajifuta umwamba. Alafu kwa mfano una jina fulani hivi ni star fulani hivi. Yaani hapo kwanza mwanamke amekuwa proud sana. Yaani kifupi ni kwamba baada ya kusoma tu ile caption akasema kweli hapo mbele za watu. Yaani wote watu wanamuona kwamba ameomba msamaha. Kwa hiyo mimi ananipenda kiasi gani? Hicho ndo kitu ambacho wanawake wanapenda sana, kumsifia hadharani.
AUNTEZEKIEL bwana ametoa kwa Lukamba baada ya Lukamba bwana kuwa amemuomba mke wake msamaha kwa kucheza na Gigi katika staili fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya kuvuka mipaka. Lukamba anasema, mke wangu, nakiri nimekukosea mara nyingine, unapokuwa kwenye mazingira fulani unajisahau na kuendana na vibe iliyopo. Nimejifunza na kubali nilichokifanya ni upumbavu na siko proud nao, na hakuna mwanamke yoyote angependezeshwa kuona mwanamume wake wa ndoa anafanya nilichokifanya. Nisamehe mke wangu, na ule si ujana bali ni ujinga nimefanya, na naomba radhi kwako na kupenda sana mke wangu, na siko tayari kukupoteza. Nimekukosea mbele za watu, ndio maana nimekuomba msamaha mbele za watu, nisamehe mke wangu. AUNTEZEKIEL bwana akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, unacheka nini AUNTEZEKIEL? Kwa sababu kwamba alafu mwanaume jamani, kwa hiyo anataka mwingine anasema kwamba sasa kafanyaje dada wa watu jamani, hebu punguzeni makasiriko usije kufa kabla ya siku zako. Huyu hapa akaja akasema kwamba sio vizuri mtu usicheke tu maneno binadamu, kwamba usicheke tu maneno ka binadamu, watu wa ajabu sana. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL dada wa watu unacheka nini bwana? Anasema muombe Kusa na wewe akuombe msamaha kwa kila alichokifanya Singida.
Naye andike makala. Labda yenyewe ina ushahidi, unajua ile yeye labda alikuja alimuelezea akasema kwamba ilikuwa hivi na hivi akaelewa.
AUNTEZEKIEL unacheka nini sasa na haujawahi kuombwa msamaha mbele za watu? AUNTEZEKIEL baada ya yule dada what happened, yule ambaye Mange Kimambi alikuja akakwambia. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL mbona GIGYMONEY yeye aombi msamaha? Sasa kwamba AUNTEZEKIEL yeye wa kwako hawezi kufanya hii kitu, sio? Labda yeye sio mwanamke.
Nani?
Yule jamaa.
Aweza akafika akapiga goti akaanza kuomba msamaha.
Labda yeye sio mwanamke.
Ana hizo mambo.
Haya bwana.